Ndani ya Kristo hitaji kubwa sana ndani ya kanisa la sasa ni nguvu ya Roho Mtakatifu. Hakuna kikao, hakuna ajenda, hakuna maswali, wala hakuna kwa nini imekuwa hivyo, kwa sababu huyu ndio aliyekabidhiwa kanisa na yeye ndio ambaye atalirudisha kanisa mahali pake. Wakati tunaona Mungu anapolitengeneza kanisa, aliyekuwa na nafasi ya kufanya ule msingi ni Kristo. Yeye alikuja kwa mwili akapeleka ujumbe na akatangaza habari ya ufalme wa mbinguni umekaribia. Alipomaliza mwendo akaondoka, na alipoondoka anakwenda kwa mji ambao watakatifu watakwenda kukaa, mji ambao watu waliokataa dunia watakaa, mji ambao utakaliwa na watu ambao wana sifa za viwango. Wakati akiondoka, kabidhi kanisa, alilikabidhi kanisa kwa Roho Mtakatifu ambaye mpaka sasa yupo, na huyo ndio anayesababisha watu watubu. Yeye ndio anayesababisha watu wafikie toba. Wanaposikia maneno ya Roho Mtakatifu wanagundua wao ni wenye dhambi, alafu wanachukua maamuzi ya kutubu. Na sisi pia tulichukua maamuzi ya kutubu, si kwa ujanja tuliokuwa nao, ni Roho Mtakatifu alitufuatilia katika kona zile ambazo tulikuwa tukiziishi. Sasa huyo Roho Mtakatifu anapokupa nafasi ya kutubu na kumrudia Bwana, anaanza kazi ya kumuishi, anaanza kazi ya kutembea naye. Unapotembea naye unakuwa salama. Kuna kazi nyingi sana. Moja ya usalama ni kuto kumtenda Mungu dhambi. Yeye anatufundisha kutembea kwa haki. Lakini jambo jingine ndio anayeweka huduma katikati ya watu wa Mungu. Unapoona mtu anaimba kwa roho, nyimbo tu beti ya kwanza, ya pili, ya tatu, watu wanajaa nguvu ya Mungu, huyo ndio anayefanya kazi. Kuna kutembea na nguvu ya Mungu, nguvu ya Roho Mtakatifu ambayo leo ndio hitaji kubwa sana kwenye dunia iliyooza kama hii. Hakuhitajiki maneno mengi ya kiufasaha, hakuhitajiki taaluma za kutosha bila Mungu, hakuhitajiki mahubiri yaliyojaa misisimko ya watu.